Ndio Mungu anasema
That's why God is saying He does not persecute a human being,
yeye hatesi mwanadamu wala hahuzunishi mwanadamu bure.
and He does not make a human being sad.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio muwe humu mjue mko salama kwa Mungu wetu.
That's why you should be here, knowing that you are safe for what reason.
Ufunuo aliopewa baba missionary ni wa kuokoa mwanadamu, na Yesu alisema mtu utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
The revelation that was given to our father missionary is to deliver human being. And Jesus said, once you know the truth, and the truth will set you free.
Bwana aliponijalia kuifahamu kweli,
It is until when he enabled me to know the truth, then why do I have this spirit of destruction?
Bwana mimi na roho ya kuharibu, hata kitu nikizima napewa kutaka kujua undani wake ni nini.
Something is okay. Then I'm given to know how was it made.
Kitu kipya kenyewe kitaharibika,
A very new thing that will be spoiled.
mashini mpya yenyewe nitaiharibu.
A very new machine that will be spoiled.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu wa baba missionary na mama
But then I thank the God of Father Missionary
kwa neno ile alilofunuliwa hili.
for the word that the revelation that was given.
Tabu za mwanadamu ni dhambi zake, tabu za mwanadamu ni dhambi yake.
The problems of human being is from his own sins. The problems of human being are because of your own sins.
Nilipofunuliwa hilo, Bwana akanijalia kusema ile kweli, nikatimiza la Mungu, wawili mkipatana duniani ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini na kuombeana mtapona.
When the revelation came to me, the Lord enabled me to speak the truth. I fulfilled the word of God that if two agree, confess your sins and pray for one another.
Leo roho hiyo imeondokea kwa jina la Yesu.
Today, the spirit has gone away from me.
Hata nijapotengeza kitu kinakuwa kizuri.
Even if I do something, it becomes so nice.
Amen.
Amen.